Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa, ambapo jeshi la Israeli limesema kwamba limeanza tena mapigano na kundi la Hamas mjini Gaza. Katika chapisho lake kupitia mtandao wa X, vikosi vya ulinzi vya Israeli vilisema kuwa kundi la Hamas lilifyatua risasi dhidi ya Israeli na hivyo kukiuka masharti ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Wakati hayo yakijitokeza, pia jeshi la ulinzi la Israeli IDF limetangaza kuwa mateka 6 wa Israeli waliokuwa wameshikiliwa na kundi la Hamas wameachiliwa huru na sasa wako mjini Tel Aviv. Hizi ni ripoti kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari sambamba na mitandao ya kijamii. Awali Israeli ilisema kwamba ilizuia roket iliyorushwa kutoka Gaza, milipuko na milio ya risasi kaskazini mwa Gaza. Makubaliano ya kusitisha mapigano hayo yalipangwa kudumu kwa siku 4, lakini muda uliongezwa mara mbili mbele. Hadi kufikia Alhamis, mateka 110 waliokuwa wameshikiliwa huko Gaza waliachiliwa huru tangu kuanza kwa mapatano hayo Novemba 24 ya mwaka 2023, huku Israeli ikiwa imewaachia huru wafungwa 240 wa Kipalestina. Mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israeli Oktoba 7 yanatajwa kwamba yaliua watu 1200. Tangu wakati huo, Wizara ya Afya Gaza inayoendeshwa na Hamas ilisema zaidi ya watu 14,800 wameuawa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli, wakiwemo watoto wapatao 6,000. Kwa upande mwingine, jeshi la Israeli IDF lilitangaza kwamba mateka 6 waliokuwa wameshikiliwa na kundi la Hamas wameachiliwa huru na sasa wako huko Tel Aviv. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, katika nukuu yake imebainisha kwamba kulingana na taarifa iliyotolewa na shirika la Msalaba Mwekundu, mateka 8 wa Israeli wako njiani kuelekea Israeli. IDF ilichapisha taarifa hiyo kupitia mitandao yake ya kijamii. Mateka wawili waliachiliwa awali na hivyo jumla mateka walioachiliwa na Hamas hadi sasa wamefikia 8. Wafungwa wengine 30 wa Kipalestina wameachiliwa na kutoka magereza ya Israeli kama malipo. Majina ya baadhi ya wana wa Israeli walioachiliwa huru na Hamas na wamerejea ndani ya Israeli yalitangazwa ya kuwa ni Shani Goren mwenye umri wa miaka 29, Nir Margalit mwenye umri wa miaka 41, Ilana Gritzewsky mwenye umri wa miaka 30, Sapir Cohen mwenye umri wa miaka 29, Bilali Zaidan mwenye umri wa miaka 18, Aisha Zaidan mwenye umri wa miaka 16. Pia wengine ni Mia Shem mwenye umri wa miaka 21, Amit Soussana mwenye umri wa miaka 40. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar imethibitisha kuwa jumla ya watu 10 waliotekwa nyara imefikiwa kwa sababu raia wawili wa Urusi na Israeli waliachiliwa Jumatano, ikijumuishwa katika hesabu ya Alhamis. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu imetoa taarifa ya kuwakaribisha waliorudishwa hivi karibuni. Ilisema kwamba serikali ya Israeli inakumbatia raia wetu 6 ambao wamerejea hivi punde katika eneo la Israeli. Serikali ya Israeli imejitolea kuwarejesha mateka wote na waliopotea. Majina ya Wapalestina walioachiliwa huru bado hayajatolewa. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni rubaa za kimataifa. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti yetu ya Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo.